Rais wa Marekani Donald Trump ameelezea mtazamo wake kuhusu misaada ya kibinadamu inayotolewa na Marekani kwa nchi mbalimbali. Katika mahojiano hayo amesisitiza kuwa misaada hiyo inatakiwa kupitiwa kwa upya ili kuhakikisha kwamba inawafikia wale walengwa walio halali. Akiulizwa kuhusu hatma ya USAID na wafanyakazi wake, Rais Donald Trump alieleza kuwa jukumu hilo litahamishiwa kwa Wizara ya Mambo ya Nje, huku akipendekeza kwamba matumizi ya misaada ya kigeni yanapaswa kupunguzwa kutokana na mzigo mkubwa wa deni la taifa. Mheshimiwa, ujumbe wako kwa nchi zinazotegemea misaada ya kibinadamu inayotolewa na USA ni upi? Donald Trump akajibu akasema, nchi chache ambazo zimekuwa za kweli katika kupokea fedha halali, huenda tutapitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, ambapo itaendeshwa na Marco Rubio, mtu anayeheshimiwa sana. Hakuna sababu ya kuendelea na misaada ya USAID wakati wanasiasa waliokuwepo wamekuwa wakitumia vibaya na kunyonya rasilimali hizo. Ukichunguza mikataba yote ni ya uongo, utaiona kwamba ni feki na ya udanganyifu. Mara nyingi ni njama za kurudisha pesa kwa wale waliotoa misaada hiyo kupitia mlango wa nyuma. Hata hivyo, nchi zile chache ambazo zina nia njema, huenda misaada hiyo ikaendelea kushughulikiwa kupitia Marco Rubio na Wizara ya Mambo ya Nje. Alipoulizwa kuhusu kuwahamisha wafanyakazi wa USAID katika Wizara ya Mambo ya Nje, Donald Trump alisema, hilo linawezekana ikiwa watapenda, lakini sijui kama USAID itaendelea kuwepo. Kwa nini iendelee kuwepo wakati Wizara ya Mambo ya Nje inaweza kushughulikia hilo? Pia Donald Trump aliulizwa kuhusu matumizi ya misaada ya kigeni kama itapungua ama idadi ya wafanyakazi tu ndio itapunguzwa. Donald Trump alijibu akasema, inapaswa kupungua. Naam, natumaini itapungua. Tuna deni la dola trilioni 36, lakini bado tunazihudumia nchi ambazo ni tajiri na nchi ambazo si tajiri. Kwa hiyo misaada hiyo inapaswa kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Haitokuwa tena zile kashfa mlizoziona hapo awali.